Bunge la Mwananchi Jacaranda. Huyu ni Khaminwa Lichina Samuel Stone, mtu mbunge wa Ikolomani kule mahali liko. Kwa hivyo tukirudi kwa hii maneno, tukirudi kwa hii mada ambayo imenifurahisha kuongea juu yake sana sana na imenivutia ni ODM A na ODM B. Automatically ODM A ndio ile ambayo iliachwa na baba. ODM B ni ile ya Mongoose ambayo wanatembea kule wakifikiria kwamba wanaweza kuichimba chimba nyumba ya mahindi waanze kula mahindi. Sasa tukianza na hii ODM A ambayo ni ya baba, kusema ukweli haiwezi isha. Kama Jubilee, chama ya mtu tu Uhuru Kenyatta, mtu ambaye si mwanasiasa, haijaisha. Pato kuna watu wanasema sema sisi ni Jubilee hapa. Hata Matiang'i anasema yeye anataka kusimama na Jubilee. Then ODM ambaye imesherehekea 20 years just last week haiwezi isha, haiwezi isha hata kidogo. Kwa nini tuseme namna hivyo? Hiki ni chama ambacho kimezaa na kimezalisha. Kuna watu huko kwetu Kakamega, Oparanya is a strong man. Tukienda kule Mombasa, Joho is a strong man. Amezaa paka Abdul Swamad is a strong man. Tukirudi hapa Nairobi, we have strong men. Hii bunge yote ni watoto wajukuu wa ODM. Kwa hivyo hii chama haiwezi isha hata kidogo. What is only happening inside the house ni kwamba kuna mwanachama mmoja ambaye ni mtukutu, ambaye kama kawaida ni kama amekula mahindi mingi na maharakwe na kukunywa na supu. Huyu mtu akishuta mafi kwa nyumba ya nyasi juu, nyumba ya msonge, mafi hiyo inanuka. Sasa hiyo ni mafi inaendelea tu kunuka, uchafu tu ya harufu mbaya ya mafi inanuka. Lakini tukishafukuza yeye, ataenda na harufu yake na ataenda kupotelea, labda ataenda kunukia yule mtu mwenye wanacheza wimbo yake Gachagua. Lakini kusema ODM A itakufa hakuna, ODM pia hakuna, hiyo kitu itakuwa imeishia pale namna hivyo. Tukirudi mahali pengine, are African countries supporting nini democracy? Yeah. Tukiangalia mambo ambayo imetendeka Uganda, Kyagulanyi Bobi Wine anapigiwa kura na askari jeshi, police officers wamesurround kwake. Tukiangalia yale ilitendeka Tanzania, uchaguzi inaendelea, chief opposition, mkubwa wa opposition kule Likasu, anaitwa namna gani? Tundu Lissu ako ndani. Tukirudi Kenya hapa, bado itaendelea tu namna hivyo, but at a different way, but in a different way. In which way? Bado itakuwa tu force, yes, lakini democracy kulingana na Wakenya, because hata president wetu ako crafty, itakuwa tu the same, lakini haitakuwa hivyo. Only that Wakenya wengi ndio tunajua, tunaomba wasiende kwa barabara kama kawaida, wakufe. This time round hakutakuwa na maandamano Kenya. Kama kutakuwa na maandamano Uganda, we know what is going to happen. Museveni is a former military ruler. Tanzania, you saw what happened. But in Kenya here, it will just a trick. We shall just trick Gachagua. Akiangalia pande hii, atashtuka mambo inatangazwa pande ingine. Na mambo yangu. Haya. Mambo mengine, hii mada ya kwanza ambayo isomeki vizuri sana, naona Oburu Oginga mbali. Oburu Oginga huyo ndio the pioneer member wa ODM. Yeye ndio ndugu ya Raila. Huyu ndio mzee ambayo watu wote Kenya waliona kwa matanga ya baba ikitangazwa kwamba huyu ndio party leader amesimama kwa kiti ya ndugu yake. Sasa kama kuna mtu mwingine anasimama kwa kichaka analia, anasema oh, mzee atoke, oh, mimi sasa ndio nimejua kupweka zaidi, sasa ndio mimi nataka kuwa leader because nimesoma, niko na degree 50, because I have 50 degrees. Huyo mtu ni kujipoteza, anajipoteza. Sisi wote tuko nyuma ya Oburu Odinga, chenye atasema ndio tutafuata. Hata Mama Ida lazima afuate Odinga. Asipofuata Odinga, she's just going nowhere.